Contrary to section 203 of the child.
So anaeleza koti kuwa ama maombi yake mbele ya koti, nisikize tafadhali. Anaeleza koti kuwa ako na maombi kadha wa kadha mbele ya koti. Ombi lake la kwanza ni kuwa angependa kukaa na wewe kwa muda ili aweze kukamilisha uchunguzi ambao anaufanya. La pili, angependa uweze kupelekwa hospitali hapa Kiambu kwa uchunguzi wa kiakili. Hiyo ni moja ya ile mahitaji inafanyika kwa hizo kesi za mauaji. Ya tatu, anasema kuwa jana walipokuwa na kutafuta yaani alikupata kama ushashikwa uko kwa cell na alikupata kuwa uko na mtoto mdogo. Kwa hivyo anaomba hii koti kwa minajili na kwa uzuri wa huyo mtoto kama anaweza chukuliwa na wale wanaohusika na masuala ya watoto, kwa kuwa ni ukiukaji wa sheria kuweka huyo mtoto mahali ambapo utakuwa kwa cell, kama atatoa hayo maombi yake. Mtoto wa pili ama mtoto wa pili, second born. So anasema kuwa kilichosababisha hayo mauaji ni kuwa uliweza kumwadhibu na ukatumia ama ukamwadhibu zaidi, na alipokimbizwa hospitalini aliweza kuiaga dunia. Jana anasema kuwa jana wakati walikuwa wanakushika ni kuwa raia ama mahali kitendo kilifanyikia walikuwa watu wenye ghadhabu kubwa na walikuwa wanataka kukupiga, kwa hivyo wanahofia ukiwa uko nje labda unaweza kutana na hawa watu wakuumize. La pili, wangependa kutumia huo muda wa siku 21 uweze kupelekwa Kiambu kwa upimo wa akili ama upimo wa akili. Vile vile ndani ya huo muda watakuwa wamefanyia ule mwili upasuaji kubainisha haswa kilichosababisha mauaji. Ndani ya hiyo muda vile vile anasema kuwa ataweza kuitengeneza police file ama kuweka pamoja zile makaratasi. La tano, ndani ya huo muda bado ataweza kama kutakuwa na exhibit yoyote kuzipeleka kwa maabara ya serikali na kubaini zaidi. Na hayo ndio maombi yake mbele ya koti. Kwa hivyo anaomba kukaa na wewe pale police station kwa muda wa siku 21.
The applicant do continue holding the respondent at Kiambu Police Station until tomorrow, the 8th of November. However, I decline to allow the prayer for the children officer to take custody of the minor. I also note that one Stephen Kamau, the father to the minor, wished to have the minor placed in his custody. However, the respondent was adamant that he does not provide. The court does not have enough information before it to make an informed decision. The children's officer is yet to conduct an interview with the respondent or her relatives. As such, I find the order that commends itself is to allow the respondent to maintain custody of the minor until the matter is mentioned tomorrow on the 8th of November, when a relative of the respondent will be presented to court for her to inform the court in person as to her intention to have custody of the minor.